Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Unavyoambiwa Simba ni ya kimataifa. Simba ni moja kati ya timu ambayo inafahamika ulimwengu mzima kwa sasa. Tunashuhudia Simba wanajaribu kupanua wigo wa kikosi chao ili kiweze kufahamika ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika, tukiongelea bara la Ulaya mpaka kule mabara mengine. Unavyoambiwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sasa tunaona chini ya mwekezaji Mohamed Dewji ndicho kikosi ambacho tunaweza kusema kinafanya vizuri katika michuano mikubwa hii kutokana na uwekezaji wa Mohamed Dewji. Sasa unaambiwa cha kwanza tulishai kumshuhudia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji alishai kufanya video calling na mchezaji wa klabu ya soka ya Barcelona Muhispaniola huyu Gerard Pique. Umeona eh? Katika mazungumzo yao, moja kati ya vitu ambavyo mwekezaji wa klabu ya soka Simba aliweza kusema, alisema kwamba ameweza kufanya mahojiano na mchezaji mkubwa duniani anayofahamika kwa jina la Gerard Pique na alifurahia kufanya naye mahojiano kama inavyoonekana katika video yetu hapa. Ni mwekezaji wa klabu ya soka Simba Mohamed Dewji akiwa ameshikilia laptop ikiwa anamuonyesha anafanya mahojiano na mchezaji wa Barcelona, mchezaji mkubwa sana ambaye tumeona alishakuingia hadi kwenye kikosi bora cha dunia Gerard Pique. Na baada ya hapo tukaona siku ya leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club wameweza kuposti picha ikimwonyesha Gerard Pique akiwa ameshikilia jezi ya Simba Sports Club. Baada ya kuposti picha hiyo, tumeona Simba wameweza kuandika maneno yanayosema hivi: beki wa Barcelona Gerard Pique akiwa na uzi wa mabingwa wa Tanzania na wawakilishi wa nchi kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Tukisema sisi na wengine hatupo sawa, mutuelewe. Na akamalizia kusema na mkibisha tunamleta kabisa Msimbazi. Umeona maneno hayo ya Simba Sports Club kuhusiana na ishu ya Gerard Pique, ambapo tumeona kwa sasa Simba wanajaribu kupanua uwigo wao wa kujitangaza kimataifa zaidi. Ndio maana tumeweza kumshuhudia hata mchezaji mkubwa ambaye ukimwangalia mchezaji ambaye anafuatiliwa na watu wengi zaidi duniani, tunaweza kusema ni moja kati ya nyota ambayo inafuatiliwa zaidi duniani. Kwa hiyo akiushika huo uzi wa Simba Sports Club, maana yake ameweza kuitangaza Simba kidunia, na tunaona Simba wameweza kuthibitisha kusema kwamba kama watu wakibisha Simba sio ya kimataifa, basi wanamsajili kabisa Gerard Pique katika kikosi cha Simba. Umeona maneno hayo ya Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji, naye pia ameweza kuposti picha ya Gerard Pique akiwa ameshikilia uzi wa Barcelona, na yeye akaandika maneno yanayofuata kwamba Gerard Pique akiwa na jezi ya Simba katika vimoji vya moto, akasema ni fahari kuweza kujenga mahusiano na mchezaji wa aina yake. Tunaamini kuna mengi ambayo tunaweza kujifunza na atakayo tushauri, tutakayoyaleta maendeleo ya mpira hususan kwa vijana. Hayo ni maneno ya mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji akiwa ameweza kutengeneza uhusiano mzuri baina yake yeye na mchezaji mkubwa duniani anayefahamika kwa jina la Gerard Pique. Gerard Pique anasifika, cha kwanza amecheza na mastaa wakubwa duniani, tumeona ameweza kucheza na kina Sergio Ramos, ameweza kucheza na wachezaji wengine wakubwa kama wakina Lionel Messi, mmoja kati ya wachezaji ambao wamechukua Ballon d'Or nyingi sana duniani na mpaka sasa hivi ndio anacheza nao huko katika klabu ya Barcelona. Kwa hiyo tunaona Simba wanajaribu kuweka ukaribu na mchezaji huyu kuhakikisha kwamba wanapanua wigo wao wa kuwa kimataifa zaidi na kufahamika kimataifa, kwa sababu Pique anaweza akawaletea Barcelona wachezaji wazuri, anaweza akawa kama wakala, lakini vile vile anaweza akaishauri Simba kuhusiana na mipira ya Kitanzania ifanyikaje ili Simba iwe ya kimataifa zaidi, kwa sababu ukiangalia Simba wanashiriki mashindano makubwa duniani. Klabu bingwa barani Afrika ni moja kati ya mashindano ambayo yanafuatiliwa sana ulimwenguni. Kwa hiyo huenda Simba wana jambo lao wanataka wajifunze, lakini Simba wanaweza kusema kwamba kama watu wakibisha hawana uhusiano na Gerard Pique, basi wanaweza wakamsajili kabisa wakamleta kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako kutokana na ukaribu wa Simba dhidi ya beki wa Barcelona na timu ya taifa ya Hispania, moja kati ya timu ambayo ishakuchukua ubingwa wa kombe la dunia, wewe unaongelea vipi na umefurahia vipi kama mdau wa Simba Sports Club? Tuambie kwa upande wako wewe unaikubali Simba kwa asilimia ngapi kutokana na mambo wanayoyafanya ndani na nje ya uwanja? Tuambie, bye bye.